Mtazamaji wa Kilimo TV, tunaendelea na Nane Nane Challenge. Sisi Kilimo TV katika kusaka watu wa kuwauliza kuhusiana na Nane Nane Challenge ambayo tunaiendesha sisi Kilimo TV kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Kwenye matembezi yetu tumemkuta Mheshimiwa Waziri. Sasa tunataka twende tukamuulize waziri kama atakubaliana na challenge yetu hii, tujue kuhusiana na wizara yapo anayojua au yeye mwenyewe binafsi. Na sasa tunamfuata Mheshimiwa Waziri, tumemkuta anatembelea maonesho haya kuangalia vipi watu wanatenda, vipi yale anayoagiza ndio yanayofanywa huku. Mheshimiwa Waziri yupo. Mheshimiwa Waziri, heshima yako, shikamoo. Na kuona upo kwenye uvunaji hapa.
Marhaba, jambo. Tupo kwenye uvunaji kama unavyoona.
Ndio. Lakini unaozungumziaje labda haya maendeleo yanayoendelea katika hii sekta ya kilimo hususan kwenye haya maonesho haya ya 10?
Maonesho ni mazuri, maonesho ya 10 ni mazuri. Zipo changamoto ndogo ndogo naliona, nadhani mngepata fursa pia mkachukua picha katika hili shamba.
Ndio.
Haya ni mavuno ambayo nimeyatoa hapa, na kama ambavyo tunaelewa hii ni sampuli ambalo amekuja kuonesha picha halisi ya kilimo ambacho anakifanya. Na wakati nikifanya ziara katika ziara mbalimbali nilitoa taarifa kwamba hata wakati wa kulitangaza ili eneo la maonesho juzi, tulisema kwamba Zanzibar tumepungua kwa kiasi kikubwa uagizaji wa mboga, na hichi ndio kielelezo chenyewe kwamba wakulima sasa hivi vijana, wanawake wameitikia wito.
Ndio.
Mwenye shamba hili ni kijana mdogo, ni kijana. Kwa hiyo kauli mbiu ile vijana na wanawake ni chachu ya maendeleo katika sekta ya kilimo tunaishuhudia hapa. Mimi kwa kweli nimefurahishwa na mkulima huyu na jitihada zake, na anafanya vizuri, na ni mategemeo kwamba wizara sasa inakwenda kuondoa, serikali na Zanzibar kwa ujumla inakwenda kuondoa lile ombwe kubwa lililokuwepo la uagizaji.
Sawa, nikupongeze wewe sasa kupitia hii wizara yako, maana bila wewe kutoa maagizo huku hayafanyiki. Mheshimiwa, tumekuja hapa tumekuona tukuvamie, tuna challenge sisi Kilimo TV. Vipi, uko tayari na challenge yetu?
Lete tu.
Ilete.
Lete tu.
Sawa. Mheshimiwa, tuseme leo wewe tunakwambia pumzika majukumu ya waziri kwa siku hii moja, ingia shambani. Ni shughuli gani ambayo wewe unaweza kuifanya pasipo na msaada wa mtu yoyote?
Nakushukuru. Kwanza nina miezi takriban 9 sasa hivi inakaribia tangu niwe waziri wa kilimo. Maana kutoka Novemba hadi leo tuko Agosti.
Ndio.
Kwa tunazungumzia miezi 9 ya waziri wa kilimo. Nimekuwa nikisema kwamba nimefanya kazi kama waziri wa maji na nishati, sikuwahi kuwa na mradi wa kuchimba kisima.
Ndio.
Lakini nikafanya kazi kama waziri wa uchumi wa bluu.
Ndio.
Baada ya kuona fursa zilizopo, mimi ni miongoni mwa wafugaji wakubwa wa majongo bahari. Tunayo kampuni kabisa inaitwa Visiwani Sea Cucumber, inajishughulisha na ufugaji wa matango bahari au majongo bahari.
Ndio.
Lakini baada ya kuja Wizara ya Kilimo, nikaangalia fursa zilizopo katika Wizara ya Kilimo. Mpaka sasa ninazo ekari takriban 7 ambazo nimeweza kuziendeleza, lakini nina mpango wa kuchukua, tayari niko kwenye negotiation kununua eneo jingine takriban ekari 19 kwa ajili ya kutakuwa na kilimo na ndani yake pia kutakuwa na ufugaji. Nimepanga katika ekari zile 19, ekari 9 zitakaa kwenye mifugo, ekari 10 zitakaa kwenye kilimo. Na nakwenda hivi kwa sababu zile ekari 10 ambazo zitakwenda kwenye kilimo itakuwa ni subsidiary ya ile mifugo. Nakusudia kwenye ekari 10 nikipanda mahindi ekari 10, basi naweza kupata mahindi ya kulisha hata kama ni miezi miwili. Kwa hiyo nakwenda kutengeneza kilimo ambacho kitakuwa kinajitegemea chenyewe kwa chenyewe. Tapata chakula lakini na mifugo itapata chakula.
Sasa ndo narudi pale, siku moja hiyo pumzika, majukumu ya waziri tuachie, unaingia shambani. Wewe utaifanya ipi? Sitaki msaada wa mtu yoyote, asije Himidi, asije Johnson wala nani.
Wapumzike tu. Mimi sasa hivi shughuli zinaendelea shambani. Yes, sasa hivi shughuli zinaendelea.
Zote mwenyewe.
Wakati niko hapa watu wako shambani.
Sawa. Jengine. Niendelee?
Endelea tu.
Haya. Anatokea mtu Nakupa milioni 10 hizi, nataka ukawekeze kupitia hii wizara yako kwenye sekta zako nne: kilimo, umwagiliaji, maliasili na mifugo. Unachagua ipi hapo unaenda kuwekeza na kwa nini?
Sichagui hata moja.
Kwa nini?
Milioni 10 nakwenda kuwekeza kitu gani?
Kwa hiyo unaiacha.
Kilimo, wewe nenda tu na milioni 10 yako, mimi milioni 10 ya kuwekeza nayo, lakini mimi nina priority zangu. Kwa hiyo utakapokuja kwamba unakuja ku finance, njoo na fedha ambazo na kweli naweza kwenda kuwekeza. Kilimo hakihitaji majaribio. Haya ni maeneo ya kujifunza. Tukitoka hapa tukafanye kazi. Kwa hiyo ukiniletea milioni 10 wala mimi sikusikilizi. Nayo mimi milioni 10 ya kuwekeza. Au unakuja kunigaia?
Sawa. Ndiyo hiyo kukuelewa, lakini nataka uweke kwenye sehemu moja tu katika hizo zako nne ambazo zipo kwenye wizara yako.
Nitaenda kuchimba kisima na kuweka sola.
Kwa hiyo umwagiliaji. Kwa nini umwagiliaji, mheshimiwa?
Kwa sababu kilimo cha umwagiliaji hakisubiri, hakina time. Ni wewe mwenyewe tu. Wewe ukinipa milioni 10 ambayo nitachimba kisima na kuweka sola, jukumu langu mimi ni kuweka greenhouse. Nikiweka greenhouse maana yake ikija mvua, ikija jua, mimi naendelea kufanya kazi.
Mtazamaji wa Kilimo TV, huyu ni waziri wetu sisi wa kilimo, umwagiliaji, maliasili na mifugo. Unamuona ni jinsi gani uko vizuri, challenge inanigeukia, lakini bado sijachoka. Mheshimiwa, unafumba macho, ni zao gani wewe ambalo unaweza kulitambua kwa kufumba macho?
Naam. Pilipili yoyote ile, kwa sababu zote zina market.
Pilipili gani?
Na ukifika ukifumba macho utasikia harufu ya pilipili.
Da! Hii leo challenge jamani. Hii leo kwa kweli ni challenge. Pilipili atasikia harufu kama mbuzi ni mbuzi. Haya, tunaendelea. Mheshimiwa, nataka nimalize hili la mwisho maana naona hapa. Haya.
Kwanza maliza pilipili tatu, lakini zimeshaanza kuchoka kwa sababu mashallah ziko vizuri.
Haya.
Huyu jamaa huyu kwa kweli vijana sana mapema maua yake.
Sawa.
Hivi ambavyo anafanya hapa, tujifunze. Watu waje wajifunze hapa wakafanye kazi. Eneo dogo kama hili huwezi kulala na njaa. Hili dogo lilivyo hata robo eka alifiki, eh?
Ndio.
Au ni robo?
Hii labda hiyo robo.
Haijafika. Tuseme robo eka. Robo eka. Inatosha kwa mtu wa kawaida kuweza kujikimu, kwa sababu mimi nimechuma pilipili tatu lakini
Umechoka.
ni kilo.
Shikilia.
Hii moja unaweza kupika siku 4. Naam.
Mheshimiwa, unitajie mazao matano tu kwa sekonde 5 bila kurejea.
Kuna pilipili, tikiti maji, kuna dragon fruit, kuna embe pamoja na chungwa, yote yanatumika.
Da! Mheshimiwa, naomba sasa uzungumze na wananchi kuyatumia vizuri haya maonesho yetu ya 10 ambayo yanasema vijana na wanawake ndiyo chachu ya maendeleo kwenye sekta yetu ya kilimo.
Niendelee tu kuwaambia vijana, kwa sababu tumeshawaambia kwamba kwenye kilimo kuna fursa.
Ndio.
Kilimo yenyewe ni jiti kubwa. Kama hivi ambavyo tunaona kuna kilimo cha mboga, kuna kilimo cha matunda, kuna kilimo cha miti ya kudumu, yote yana faida. Lakini kuna kilimo cha mpunga, na tunaangalia sasa kuja na kilimo mbadala baada ya mpunga. Na tunaangalia hili kwa sababu muda mwingi baada ya mvua za masika tunapata shida kwenye kilimo, maji kidogo, mambo mengine kama hayo, ukame, kwa sababu mpunga unahitaji maji. Lakini kwenye suala la ufugaji kuna fursa kubwa. Ukimanage kuwa na kuku wako 5,000 basi wewe tayari umaskini umeshauaga, bye bye. Kuku 5,000 wanaweza wakatoa kwa siku ni mayai 5,000, lakini twende kwenye 80%, pata mayai 4,500. Kuku 500 hawakutaga kama wako piki. 4,500 ukigawa kwa 30 unatrea karibu 100 na nani. Kwa hiyo kwa mwezi unaweza kufika mauzo mpaka milioni 30, 35. Kwanza kipindi hicho kuku wanajilisha na wewe unapata faida yako. Kwa hiyo kilimo, fursa zipo, tuendelee kuchangamkia fursa zilizopo ili kuweza kujikwamua kimaisha. Nitumie fursa hii kuwaasa vijana na wanawake kuacha kuzurura na kusubiri ajira serikalini. Mheshimiwa Makamu wa Pili wakati akifanya ziara yake alimuuliza kijana mmoja mfugaji, uko tayari kuajiriwa serikalini kwa skeli ya mshahara tulionao? Akasema hawezi kuajiriwa serikalini. Sasa ikiwa yeye hayuko tayari kuajiriwa serikalini, kwa nini tunakaa kusubiri ajira za serikali wakati ajira zipo? Ajira zipo. Kwa ni waombe tuchangamkie fursa Tulizonazo ili tuweze kujikomboa, kuleta tija, lakini kuiondoshea au kuipunguzia Zanzibar kuendelea kuagiza kutoka nje ya Zanzibar. Uwezo wa kuzalisha tunao, nguvu tunazo, tulichokuwa hatuna kitu kimoja tu, nia. Manake kikamilisha na nia, manake mambo hayo yote kwa pamoja tutaweza kufanikiwa.
Sawa, nikushukuru sana waziri kwa mazungumzo haya mazuri na hii challenge kunipiga nayo hapa. Nasema Kilimo TV 0 waziri 10.
Asante.
Mtazamaji wa Kilimo TV, huyo ni waziri wa kilimo, umwagiliaji, maliasili na mifugo. Kama nilivyokuambia, tumemkuta anatembelea maeneo haya yaliyopo katika viwanja hivi vya maonesho, na sisi tukateremka na challenge yetu. Mimi Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Musdalfat Ahmed. Usiache kufuatilia Kilimo TV.